Wakati tukijiandaa kurejea madhabahuni mwaka 2023, karibu ubarikiwe na shairi lifuatalo linasema, Bwana aweza vyote. Mungu muumba wangu nitamlilia, asiyesikia njaa atanishibisha. Nijapotengwa na watu atanikumbatia, nijapoona kiu maji ataninywesha. Maishani nikiona giza atanimulikia, maana jua na mwezi vyote aviamurisha. Hakuna jaribu kali ambalo hakulipitia, hata nafsi yangu ikisononeka ataihuisha. Naitwa Delila Mujarubi, ni mratibu wa maombi Niite Nami Nitakuitikia Media.
Zimebaki siku 3 ili hatimaye tuingie katika siku 10 za maombi mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Uzoefu wa Bartimayo ni uzoefu wangu pia. Mtazamaji mpendwa, tangu siku kadhaa zilizopita tumekuwa tukimwangalia Bartimayo. Fungu la 50 alitupa vazi lake, halafu alienda kwa Yesu kwa mwendo wa kuruka. Fungu la 51 Luka sura ya 10 anasema, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Mtazamaji, Yesu anauliza, wataka nikufanyie nini? Unaweza ukajiuliza, hivi ni kweli Yesu alikuwa ajui kwamba Bartimayo anataka kuona? Kwa nini aulize swali kama lile? Anamuuliza Bartimayo, wataka nikufanyie nini? Katika siku 10 za maombi, Bwana anauliza watoto wake, wataka nikufanyie nini? Mtazamaji, Mungu ni yule anayesema, haya njooni tusemezane. Ni kweli anatambua matatizo yetu, lakini anataka tuseme naye. Yesu anajua kwamba Bartimayo anataka kuona, lakini anamuuliza swali, wataka nikufanyie nini? Mtazamaji, swali hilo hilo Bwana anakuuliza pia siku ya leo, wataka nikufanyie nini? Katika siku 10 za maombi mwaka 2023 tutakuwa tukimweleza Bwana yale ambayo tunatamani atufanyie. Kila siku kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 3 kamili tutakuwa live kupitia online TV yetu ya Niite Nami Nitakuitikia. Subscribe kupitia link iliyoko hapa chini ili tusafiri pamoja tukaliguse pindo la vazi la Yesu kwa imani. Siku 10 za maombi mwaka 2023, kurejea madhabahuni. Bwana akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Niite Nami Nitakuitikia Media, tunakukaribisha sana katika kipindi cha maombi kitakachofanyika kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 21 mwezi wa kwanza. Karibu utafakari nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza 12 mstari wa 18. Nasema, basi Samueli akamwomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile, nao watu wote wakamwogopa Bwana na Samueli pia. Tazama Bwana anavyofanya miujiza. Utakapomwomba Bwana atatenda kile ambacho unahitaji aweze kukutendea. Mungu akubariki sana unapojiandaa katika kipindi cha siku 10 za maombi, ambapo Bwana ataweza kuimarisha imani yako na kukupatia sawasawa na hitaji la moyo wako kama ambavyo ilikuwa kwa Samueli.